Kipindi hiki ni kipindi cha kuchagua viongozi wetu. Ni washauri tu kwamba jambo jema sasa ni kwenda kupiga kura, na ili tuweze kumpata kiongozi ambaye ataweza kuleta maendeleo ya chama chetu. Kuacha kupiga kura ni kupata viongozi wabovu ambao baadaye tunaweza tukalaumu na au ukajilaumu mwenyewe kwa nini ukwenda kupiga kura. Lakini vile vile ni washauri tu watu ambao tunaenda kupiga kura tusiende kwa kupaniki, kwa sababu tunapokwenda kwa kupaniki tunafika pale katika upigaji wa kura unakuta umechorachora karatasi. Sasa matokeo yake umeharibu kura. Sasa zinaonekana ni kura ambazo zingempitisha mgombea ambaye angeweza kuleta maendeleo katika taifa letu, katika mitaa yetu, na uwajibikaji unakuwa sasa tumempitisha kiongozi ambaye hafai kabisa. Na kama mwananchi anaweza kusapoti chama chochote kile ni jambo jema, kwa sababu anakwenda katika uhamasishaji, na tunataka watu wahamasishe na watu wahamasike. Wito wangu tu nizidi kusisitiza kwamba twende tukapige kura, twende tukachague kiongozi ambaye ataweza kusimamia majukumu yetu ya mitaa, vijiji na vitongoji.
Huu uchaguzi ni uchaguzi muhimu sana wa serikali za mitaa, maana tunaenda kuwa na viongozi ambao wanatakiwa kuwajibika kwa wananchi moja kwa moja. Lakini mimi natoa rai na wito wangu kwa wananchi wote waende kwenye kampeni, wasikilize sera, na siku ya tarehe 27 waende kumchagua kiongozi wanaomtaka. Taifa lolote duniani haliwezi kuendelea kama tuna viongozi wabovu. Kwa hiyo ni fursa hii tena ya kuwachagua viongozi. Na natoa tena rai kwa vijana wenzangu, siasa ni maisha ya mwanadamu ya kila siku. Siasa sio Simba na Yanga. Tunatakiwa tujitokeze na tuchague mtu ambaye anaweza kutuongoza, na vile vile tudumishe amani katika nchi yetu. Kwa hiyo mimi napenda kutoa rai tena na tena, nendeni mkasikilize sera, nendeni mkapige kura tarehe 27. Msibaki kulalamika tu kwamba huyu hatukumchagua, mbona ametuongoza. Je, wewe ulipata fursa hiyo kwenda kufanya mamlaka hayo ya kwenda kumchagua? Kwa sababu fursa ni haki yako ya msingi. Unapodai haki lazima ujue na wajibu. Sasa wajibu wako ni kusikiliza na kwenda kutekeleza, kupiga kura.